Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah kutujalia kufika katika mji huu hapa msikitini. Mji huu anahitaji kwanza Mgamani.
Mgamani.
Unajua nasahau jina lake saa nyingine. Ndio mara ya pili sisi kufika hapa, lakini mara ya kwanza tulifika ilikuwa kule kwa kikao na ustazi. Leo ndo tumepata bahati nzuri kukutana nanyi, ingawa hatujawahi kuja kuwaona, lakini tunapata mawasiliano kwa kuwaona kupitia ustazi wenu, alhamdulillah. Na katika azma ambayo tumeipanga juu ya nyinyi ni kutafuta njia ambayo tutawafanya mfaulu duniani na akhera. Kwa hiyo inshallah tutachukua jukumu pamoja na mwalimu wetu inshallah ustazi kutekeleza baadhi ya mambo kwa ajili yenu inshallah, na Allah ametuwezesha leo tumefika kwenu, alhamdulillah. Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sina mengi ya kuzungumza sababu mwenzangu pia ana nafasi yake, ila mkiangalia mnaona tumewaleteni nusra, na leo tumekuja na vitu baadhi. Kwanza tumekuja na baadhi ya uniformu ambazo tumezishona kwa ajili yenu, na pili tumekuja na nguo hizi ambazo yule atabahatika basi itamsaidia kujistiri, na pia vile vile kuna baadhi ya wazee ama wazazi tulizungumza na ustazi, kuna vitu fulani atakwenda kuwapa ustazi. Alhamdulillah. Kwa hiyo inshallah tulikuwa na ratiba baada kabla ya Ramadhani, tukiwa tunapita katika madrasa huwa tunafanya ikramu ya watu kupika wale kwanza washibe ndio tuanze shughuli, lakini kwa sababu ni Ramadhani tumefunga, hakuna cha kupika isipokuwa ni kupeana kile ambacho kwamba tumekuja nacho, alafu tuondoke. Lakini zaidi ya hapo pia tumebeba Qur'ani majuzuu kwa wale ambao ndio wanaanza kabisa. Kuna zile alifube tumewabebea, na wale ambao washaingia alhamdu tumewabebea za kwao, na wale ambao washaingia mashaf pia tumewabebea Qur'ani za mashaf. Kwa hiyo inshallah, semeni inshallah yoyote inshallah tunakitayarisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yule ambaye pia amesaidia kwa mambo hayo Mungu amfungulie.
Amin.
Kama yuko na uzito Mwenyezi Mungu amwekee wepesi.
Amin.
Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe sote peponi.
Amin.
Naam. Inshallah nitampisha Al-Habib Sheikh Hassan azungumze mawili matatu inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Karibu mzee. Mkae hapo.
kiukweli ni furaha yetu kubwa kwamba tumefika mji huu wa Mgamani, tumepata madrasa mashallah, madrasa inang'ara, ndiyo haina uniform lakini madrasa inang'ara. Msikiti unaonyesha wazi kwamba watoto wa kusoma madrasa wanapatikana. Kwa hivyo mimi langu tu ni kwamba nawaombeni ya kwamba tusiache kuja madrasa. Tumeelewana? Tusiache kuja madrasa, sawa? Skuli twendeni, lakini wakati wa madrasa nao tufanyeje? Tuje madrasa. Kuja kwenu madrasa ndio kunampa nguvu maustadhi, ndio mnatupa nguvu na sisi tukitoka kule tunapata misaada tunawaletea. Lakini ikiwa tukija madrasa kama leo tunapata watoto watatu wanne, hata ukipiga picha tukimwonyesha mtu atakupa nini? Kuna kitu kile ataweza kupea. Lakini sasa ukipiga picha ukimwambia mtu bwana, hawa watoto wana kadha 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 kadha, inaweza kueleweka, si ni kweli? Kwa hivyo nyinyi mkifanya bidii, mkitia dua, basi kila kitu kinakuwa sawa. Tuko pamoja inshallah. Mimi sitaki nichukue muda mrefu kwa sababu kuna kazi kubwa ambayo nataka tuifanye.
Na ni kazi ambayo takriban inaweza karibu lisaa zima ama masaa mawili mpaka matatu. Kwa hivyo inshallah mimi narudisha jukumu hili kwa viongozi inshallah, tuanze na ratiba yetu inshallah. Shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tena kuwa wazima, alhamdulillah. Na Mwenyezi Mungu tunamshukuru Allah kutujalia kupata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie swala zetu na dua zetu na somo yetu na funga yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atukidhie haja zetu inshallah za kila namna na kila upande, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atupunguzie misukosuko ya kazi yake inshallah. Alhamdulillah, namshukuru Allah kutujalia kuwa wazima, na pia vile vile kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambaye yeye Mwenyezi Mungu alimtuma katika dunia, lengo na shabaha ni kufikisha ujumbe wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lidhan inshallah, katika yale ambayo tumefundishwa na kitabu cha Qur'an, mafundisho Mwenyezi Mungu aliyaleta kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba kwanza kabisa tunafahamu ya kwamba Qur'an imeteremshwa katika mwezi huu wa Ramadhan, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha kitabu cha Qur'an katika mwezi huu. Yaliyoko ndani ya kitabu hiki cha Qur'an ni mengi ambayo hayawezi yaka mtu akayajadili akayamaliza, kwa sababu ni mambo ambayo yaliyobeba ulimwengu mzima na shughuli zake na kila kitu mpaka akhera. Lidhan, ala kulli hal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati ameteremsha kitabu hiki ni kwa ajili mwanadamu apate mwongozo wa maisha yake ya dunia. Yani ili wewe Muislamu upate mwongozo mwema ambao utakusaidia akhera, basi ukishikana na kitabu cha Qur'an maisha yako yatakuwa salama, maisha yako yatakuwa mazuri. Alhamdulillah, hususan katika kuiga ambayo alituelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa ile miaka midogo ambayo ameishi katika dunia, miaka 13 Makka, miaka 10 Madina. Ile juhudi aliyoifanya basi imepelekea ulimwengu mzima mpaka hivi sasa wako katika mstari mmoja, wako katika njia moja ambayo ukiangalia dunia mzima ibada ni ile ile, saumu inafungwa mwezi ni ule ule, hauna mwezi mwingine isipokuwa Ramadhani. Na ukiangalia pia kitabu chetu cha Qur'an ni kile kile, hakijabadilishwa, ingawaje watu wanajaribu sana kubadilisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuingiza ingiza mambo yao, lakini kitabu hiki cha Qur'an ni kitabu cha Allah na Allah mwenyewe ameahidi ya kwamba ndiye atakayekilinda. Lidhan, katika mwongozo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia ama njia rahisi ambazo tukizifuata basi tutafaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kitabu cha Qur'an, ni kuangalia yale mafundisho ambayo tukiyafanya ama yale malengo ambayo yametajwa ndani ya kitabu cha Qur'an tukiyatekeleza, basi huenda tukapata ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana sisi alhamdulillah tukaamua kuiga, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Allah, qul, sema ewe Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, waambie umma wako wakiwa wanampenda Allah basi wakufuate wewe. Kwa hiyo sisi tukaamua kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa taratibu ambazo kwamba amekuwa ni mwenye kuzitekeleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipotumilizwa, alipotoka katika gharu Hira kule kwenye pango, alipoadhibiwa na Jibrili, akakimbia kwa mke wake Khadija, basi akienda akapata ujumbe ya kwamba wewe ya ayuhal mudaththir kum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir. Bwana Mtume Muhammad sallama, wakati hiyo aya iliposhuka, basi alianza dawa yake ya kung'ang'ana. Lengo na shabaha ni kufikisha kilima kile ili watu wapate watoke katika ushirikina, watu waache yale kwamba wanayafanya, warudi katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio lengo la Mtume sallama. Akafika mpaka mwisho, ikawa anaambiwa maneno ya ajabu, anatukanwa, anaambiwa kila sifa mbaya. Mwisho kabisa watu wakaamua kumpiga kwenda Taifu, vile alipigwa sana. Baada ya hapo tena akapangiwa mpaka hata kuuawa. Bwana Mtume sallam, Mwenyezi Mungu akamuokoa kwa ajili ya kumhamisha katika mji wa Madina. Lila ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili ukuwe ni mwenye kuwa tayari kumfuata Mtume, lazima upate misukosuko, lazima upate dhiki, lazima uambiwe maneno ya ajabu, lazima uwe ala kuli hal utapata changamoto za kila aina, lakini itabidi wewe ujikaze, ujitume, usiangalie binadamu, angalia mtazamo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, kwa Allah mimi nitakapofanya hili nitampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama nitakuwa nafanya jambo hili la labda kwa maslahi yangu ya dunia? Ukiamua kufanya kwa maslahi yako ya dunia, Allah atakuachia, Allah atakupa. Lakini lengo na shabaha, ukitaka kufaulu ni ufanye mambo yako kwa ajili ya akhira yako. Ndivyo Mwenyezi Mungu anapomwambia, anapotueleza katika kitabu chake cha Qur'an. Kuna watu ambao wanafanya malengo yao ama lile jambo wanalifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya kwenda kulipwa na Allah. Angalia kama mathalan mfano wa muadhin wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bilal ibn Rabah. Bilal ibn Rabah wakati anaondoka duniani, Malakul Mauti amekuja kutoa roho yake. Malakul Mauti amemtembelea kuja kumtoa roho. Wakati amekuja kutoa roho yake, Mtume anasema la yakhruju ruhul mu'min hatta yara makanahu fil janna, roho ya muumini haiwezi toka mpaka Allah akuonyeshe mahali unapokwenda. Lakini maashara almuslimin ni kwamba huyu sahaba wakati ilipofika wakati wa kutolewa roho, alipokuwa anaonyeshwa ile yale maandalizi aliyomwandalia Mwenyezi Mungu kule peponi, basi akawa anasema, anamsikia mke wake, kwa sababu roho muumini huwa anavutwa katika sehemu tatu. Roho kama inatolewa inavutwa kwa kupumzishwa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ikiwa inatolewa, ikianza kuvutwa katika utosi, inavutwa, ikifika magotini, basi inatulizwa, anatulizwa kupumzishwa yule mtu. Wakati anapumzishwa ndio halawatu dunia inakuja, anaanza kusikia kama ni sauti ya nani, anaanza kusikia huyu nani anaongea, anaanza kupata mambo ya dunia dunia. Lakini wakati roho yake mtu inapovutwa huwa mambo ya dunia network inakatika, anaanza kuhisi ule uchungu wa mauti na hali ya kugaagaa. Shaona bana. Kwa hiyo wakati roho yake inatolewa Bilal ibn Rabah, wakati roho yake inavutwa, ilipofika sehemu ya mapumziko, kwa sababu ni sehemu ya kwanza ni magotini, sehemu ya pili ni kitovuni, sehemu ya tatu ni hulqumu ambayo ndio kwenye koo, alafu ndio sasa inakuwa ninye kuondoka. Ilikuwa ilipofika sehemu ya kupumzishwa, Bilal anasikia mke wake anasema, ya musibata, ni msiba gani ulionipata mimi siku ya leo, mume wangu ananiondokea. Bilal anasema maneno hayo. Bilal anasikia mke wake akisema maneno haya ya kwamba mimi nishapata msiba, mimi mume wangu ananiondokea, sijui nitakaaje. Bilal akawa ni mwenye kumwambia mke wake, usiseme ya musibata, sema ya farhata, ni furaha gani iliyoingia katika hii siku ya leo, kwenye furaha imeingia katika nyumba hii. Kwa nini akasema furaha? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ashamuonyesha mahali anapokwenda, akawa ni mwenye kuzungumza, anasema mimi ninakwenda kukutana na vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini wewe unasema habari ya msiba? Mimi sikwendi kwa ajili ya mateso, mahali ninapokwenda hakuna mateso, kwa hiyo hakuna msiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anamuonyesha mja wake mwema mahali anapokwenda kwa ajili ya kumpumbaza, ili asiwe ni mwenye kuhisihisi sana hali ile ambayo kwamba anaisikia juu ya kutolewa roho kwake. Kwa hiyo Bilal akawa anamwambia mke wake, usiseme ya musibata, sema ya farhata, ni furaha gani iliyoingia katika nyumba hii ya siku ya leo, kwa sababu mimi nakwenda kukutana na vipenzi wa Allah. Ndipo Mwenyezi Mungu katika aya yake anapozungumza katika kitabu chake cha Qur'ani anasema, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'u inda rabbihim yurzaqun, msiseme ya kwamba wale waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamekufa, bali wako hai, wanaruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja wako hai wale. Kwa hiyo Bilal anajua pia yeye atakuwa ni miongoni mwao, basi anapata ile halawatul akhira, anakuta mazuri Mwenyezi Mungu amemwandalia. Ndio maana akawa anakataa kusema msiba umeingia katika nyumba yake, anakataa, anasema ni faraha imeingia katika nyumba yake. Lidha, ndugu zangu, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ushahidi anaotoa katika kitabu cha Qur'ani, hata siku ya Kiyama watu yale ambao kwamba wameyachuma katika mgongo wa ardhi watakuwa ni wenye kupewa vitabu vyao. Mwenyezi Mungu anasema, wa amaman utiya fa amaman utiya fa amaman utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabia, watasema njoni muangalie kitabu changu, wale ambao kwamba watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Ha umqra'u kitabia, njoni muangalie kitabu changu. Inni dhanantu anni mulakin hisabia, na nilijua mimi nikija kwa Allah hisabu yangu mimi itakuwa nzuri, wewe hisabu yangu itakuwa nzuri. Fa huwa fi aishatin radhiya, tena Mwenyezi Mungu anasema maisha yao yatakuwa ni yenye kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi jannatin alia, wataweka katika pepo naim, pepo tukufu. Ndipo Mtume akawa anatusisitiza sisi umma wake, anasema tukiwa tunaomba pepo tuombe Jannatul Firdaus. Jannatul Firdaus ni pepo ambayo imeandaliwa wale ambao ni vigogo kama vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pepo yake itakuwa Jannatul Firdaus. Kwa hiyo Mtume anasisitiza pia tuombe Jannatul Firdaus. Mwenyezi Mungu atupatie Jannatul Firdaus inshallah, amin. Ndugu zangu, inshallah kwa machache ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa ni mwenye kung'ang'ana na maswahaba nao wakang'ang'ana, na sisi pia vile vile lazima tung'ang'ane. Hii yote Waislamu tunayafanya haya kwa sababu ya kutaka ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika hali yetu ya da'wa, kuzunguka zunguka kwenda huku na kule miji, kutoka huu mji kwenda mwingine, kutembea tembea, tukakuta kuna sehemu ambayo Allah anahitaji sana tukafanya nusra, sehemu za vijiji, watu wanaumia, watu wanateseka, watoto wako tayari kupata ilmu ya Allah, lakini mambo yao yamekuwa magumu, life imekuwa ngumu katika sehemu zile. Ndio maana sisi tukaamua kuvamia vamia vijiji hivi kimoja hadi kingine, ili tupate kwenda kupata ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufikisha ujumbe huu ambao ni ujumbe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lidha inshallah, ndio maana ukiangalia baada ya kutembea tembea tutakuta mambo yanahitajika, mambo ni muhimu zaidi, hususan kwa watoto wa madrasa. Unakuta watoto wanakwenda kutafuta elimu ya Mwenyezi Mungu, lakini elimu ile baada yake wakienda kuitafuta basi inakuwa na matatizo, inakuwa na mtihani mkubwa, kwa sababu mtoto mwenyewe hali yake nguo ni hizo hizo, hazieleweki kichwa wala maguu. Ukiangalia vile vile yani ni kama kufunga saumu, lakini hawafungi saumu kabla haijafika, wao ni kama wanafunga saumu, namna maisha namna yalivyo. Kwa hiyo tukaamua inshallah tuwasaidie saidie kwa upande huu, huku tunafanya dawa yetu, na ndio maana katika dawa hii ambayo kwamba tumeifanya kipindi hiki, Mwenyezi Mungu amekwenda kutuwezesha angalau tukapata mtu mmoja, na yule bwana ni bahati tukatokea baada ya kupata ujumbe ya kwamba kuna wageni wanakuja Waislamu, naye akajitokeza tokeza, basi akaamua kujiunga na Uislamu kwa yale mambo ambayo kwamba ameyaona kwa ule undugu ambao tuko nao sisi Waislamu. Sema bismillahi Rahman Rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa
Bismillahi Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
ashhadu anna Muhammad rasulu Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah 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 wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa na mtu
Kwa moyo tamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa na mtu ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, Allah.
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, La.
Na nakiri kwa moyo na kushuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa Mwenyezi Mungu.
Ya kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako ya haki ya Uislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze dini yako ya haki Uislamu.
Waislamu takbir! Ndugu yangu, ushakuwa Muislamu.
Kwanza mimi nashukuru kwa sababu kila siku siku, lakini wewe leo katongozwa kuja, mimi nami nikaingia roho ya kwamba niingie Uislamu leo leo.
Alhamdulillah, semeni alhamdulillah. Kumuongoza mtu mmoja akaingia katika dini ya Allah, Mtume anasema ni bora kuliko hii dunia, magari, mandege, mapesa. Ni bora zaidi ya mtu kusilimu kuliko hayo yote ambayo tunayaona. Tumeelewana?
Kweli.
Mwenyezi Mungu anazungumza, akizungumza Allah jambo katika kitabu cha Qur'an huwa kina ushahidi. Allah anasema katika Suratul Fath aya ya mwisho, Mwenyezi Mungu anasema Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kufar ruhamau bainahum, ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada. Maanake ruhamau bainahum, Waislamu ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Kwa hiyo Muislamu ukimuona Muislamu mwenzio ana shida, unajua huyu ni akhi, huyu ndugu yangu katika dini, unakuwa na huruma na yeye kwa ajili unajitolea kumsaidia. Kwa hiyo yule bwana alipoona ule undugu wetu namna tulivyoamua kuwapitia pitia Waislamu hapa na pale, na yeye pia vile vile ikabidi aamue kujiunga na Uislamu kwa ile mahaba ya Waislamu namna walivyokuwa nayo. Ala kulli hal, tukaamua tuyafanya ambao tunayafanya, lakini ndugu zangu, ukweli ni kwamba kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii kazi tunayofanya ina mateso. Kazi hii ina mateso. Mateso yenyewe ni kwamba sisi hatuna wadhamini wa kutudhamini katika kazi yetu hatuna, ila kitu tunachokifanya sisi huwa inabidi tuende tutafute wahisani. Natafuta wahisani wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewawezesha wanaweza kutusikiliza, basi wakawa wanatusaidia saidia hapa na pale. Mwingine anaamua mimi nitawaleteni nguo, mwingine anaamua mimi nitanunua vitabu vya Mwenyezi Mungu, kitabu cha Qur'ani. Mwingine anaamua inshallah basi mimi nitaangalia zile nguo ambazo kwamba hata kama haziangaliki lakini zinaweza valika, mtu anaweza kujistiri, anatuletea. Mwingine anasema mimi sina gari, lakini uwezo wangu ninaweza kuchukua shilingi 50 ama 100 hii, angalau mkaongeza ongeza mkapata nguvu ya kubeba kwenye gari zile za abiria, mkaweka mzigo wenu mkaenda kule mnakokwenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi nipate ajira. Lakini ndugu zangu ni kwamba wapo watu Mwenyezi Mungu amewaneemesha, lakini tutawafikia vipi? Hatujui namna ya kuwafikia watu gani na ni nani tunaweza kumpata Muislamu ambaye ameruzukiwa na Allah, ana gari yake labda anaweza kutupatia. Hakuna, inabidi tunang'ang'ana kwa ule uwezo Mwenyezi Mungu ametuwezesha. Inabidi, ndio maana ukiangalia tunabadilisha hali kwa hali nyingine. Ukitoka saa nyingine inabidi kuna sehemu ukifika hakuna gari, hakuna pikipiki, inabidi wewe ule mzigo uliopewa ubebe wewe mgongoni kwa ajili ya kufikisha sehemu, inabidi uweke mgongoni. Sasa utafanyaje? Hakuna njia nyingine. Hii yote ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ukiangalia katika video zetu unakuta hizo hali ziko, tunabadilisha hali hii kutoka hapa tukienda mbele, tukiona tumepata kanafuu kidogo, labda pengine kuna mtu ametuangalia 1000 yake, nasema hii tunaikata, ingine tuweke ya kula kwa barabarani, ingine tufanye kukodisha gari, angalau ama pikipiki zitapate kutubebea bebea mzigo huu. Sasa tunabadilisha gari hii, tunabadilisha gari ile, ikitushinda pikipiki, ikitushinda tunaweka mgongoni, kibeba huu mzigo ili tuufikishe sehemu husika kwa ajili ya kuwastiri Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza, anatueleza Bwana Mtume anasema, man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama, yoyote Muislamu atakayemstiri Muislamu mwenzake Allah atakwenda kumstiri siku ya yaumul qiyama. Na hakuna siku yenye stara kubwa kama siku ya yaumul qiyama, siku ambayo ukiangalia Mwenyezi Mungu anatueleza kwa ubayana kabisa katika Suratul Abasa. Allah anasema yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni. Siku hiyo watu watakimbiana, hakuna mtu atakuwa na mwenzake siku hiyo. Kama unampenda mwanao utamkimbia, unampenda babako na mamako utawakimbia, unampenda mkeo utamkimbia, unampenda rafiki yako kipenzi utamkimbia. Ala kulli hali ni kwamba likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni, kila mtu atakuwa anafikiria nafsi yake, nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu leo itaniweka wapi mimi kwa yale matendo niliyochuma? Je, nafsi yangu leo itaniingiza katika sehemu gani? Kila mtu atakuwa na hanya hanya, anapita huku anapita huku. Kwa hiyo inshallah tukaamua hiyo siku ndio tutapata stara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tukawa tunajitolea kwa hali na mali, uwezo wetu na udogo wetu huu na hali yetu ni ngumu, hali yetu ni ngumu Waislamu, lakini tunafanya hivyo hivyo kwa ajili ya kutafuta ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lidha Muislamu, wewe unayetusikiliza katika pembezoni mwa dunia, sisi Waislamu tunahitaji support kwa Waislamu wale ambao Mwenyezi Mungu amewawezesha, mathalan wanaweza wakatufanyia mpango tukapata gari, unaona na sehemu ya mafuta. Maana ukipata hiyo gari huwezi ukachukua ukaweka maji, lazima uweke mafuta upate kukimbia. Sasa hali hizi ndio kidogo kwetu imekuwa ugumu. Matajiri wapo lakini hatuwajui tutawaanzilia wapi, manake sisi hatujuani. Ukienda unapata tajiri na yuko, lakini mpaka upitie sehemu umuulizie nitampata vipi huku, labda pengine hayuko, amekwenda safari mara nini. Sasa vitu kama hivyo inakuwa kwetu ni mtihani. Lakini ndugu yangu wewe muhisani ambaye utakuwa umepata kanda hizi zetu, ukiangalia katika YouTube yetu AbuSharif Qarri Muhajirun Daawah Kenya, basi uingie uangalie, usiangalie tu clip moja, angalia kwa wingi, kwa sababu sisi dawa yetu tunaifanya, tunawalingania wasiokuwa Waislamu pamoja na kuwasaidia wale wanyonge. Sisi wenyewe hali yetu si nzuri, lakini kwa yule aliyeko chini, Mtume anatusisitiza anasema, wewe ukitaka ili ufaulu usimwangalie aliyo juu, muangalie aliyo chini yako. Yani bimaana umwangalie mtu mwenye hali mbaya zaidi ya kwako wewe, yani wewe ni afadhali. Sisi tunakaa mjini, alhamdulillah, tunakaa mjini, tunaona hali namna zilivyo, lakini ukienda vijijini unaona ni afadhali, wewe ni afadhali tena mara 150 kuliko yule ambaye anaishi kijijini. Yule anaishi kijijini hana mbele hana nyuma, hajui ataanzia wapi katika maisha. Kama wakati huu mfano wa ukame, watu wanategemea mashamba, mashamba yenyewe mvua hakuna. Sasa mvua kama haikunyesha na mashamba yamekauka, huyo mtu unatarajia atakula nini? Ataishi vipi? Na anategemea shamba, lazima apande, alime, avune ndiye apate chakula. Haya, mvua zenyewe ndio hizo hakuna. Ndugu zangu, watu wanaumia, hususan katika mujtama wa Kiislamu wanaumia. Ndio maana kuna watu baadhi wasiokuwa Waislamu wanachukua advantage hii kwa ajili ya kuwatembelea Waislamu, kwenda kuwasaidia na kuwaritadisha, kwenda kuwalingania ya kwamba sisi bara tumekuja, tumetumwa na Yesu Kristo, tuje tuwapatie msaada huu. Yesu kuanzia lini akatuma mtu? Kuanzia lini Yesu akatuma mtu kuja kumwakilisha? Yesu si Mungu, yeye mwenyewe ni mtume, anategemea apate usaidizi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu wanatumia advantage na kauli hiyo ya kwamba ili wawatoe katika imani yao wawaingize katika imani yao. Shanfahamu? Naam, inshallah tuwe kimya. Mwenyezi Mungu ametufanikishia kwa yale ambayo kwamba tulikuwa tumeazimia.
Tumefika kikomo inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kuna jingine jipya ambalo ni zuri kwa umma, Mwenyezi Mungu atufanikishie, tuwaleteni inshallah.
Amin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wale wanaotoa chochote ambacho kwamba wamekadiriwa kutoa, Mwenyezi Mungu awatie nia wapate kusaidia zaidi inshallah.
Amin.
Na Mwenyezi Mungu asiwatie nia ya kutusahau sisi umma wake inshallah.
Amin.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila ambaye kwamba amesaidia, kama ni mgonjwa Allah amponeshe, na kama yuko na madeni Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu amuondolee deni lake.
Amin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa yule ambaye kwamba ana uzito wa jambo limekwamika, Mwenyezi Mungu amsalishie. Mwenyezi Mungu atupatie vitabu kwa mkono wa kulia siku ya Kiyama.
Amin.
Allah tuonee huruma inshallah, tuingize katika pepo yake.
Amin.
Mwenyezi Mungu atuingize katika Jannatul Firdaus.
Amin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wale sisi pamoja na wale waliotusaidia, Allah tuingize katika janna.
Amin.
Mwenyezi Mungu atufanye tuwe karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama.
Amin.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Allahumma taqabbal sawmana.
Amin.
Allahumma taqabbal du'ana.
Amin.
Allahumma taqabbal istighfarana.
Amin.
Allahumma taqabbal du'ana ya rabbal alamin.
Amin.
Allahumma inna naduka ya Allah kama amartana.
Amin.
Fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad.
Amin.
Allahumma ij'al ma asha'u muwafiqan lima tasha'u ila sir ma asha'u mukhalifan lima tasha'u wa ma nahnu hatta sha'a khilaf ma Allah yasha'a law jahada abdu wa sha'a wa kana illa ma tasha'u faltuf bina fima tasha' wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin.
Amin. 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 Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma ij'alna min ahli al-janna.
Amin.
Allahumma ij'alna min ahli al-janna.
Amin.
Allahumma ij'alna min ahli al-janna wa la taj'alna min ahli an-nar.
Amin. Amin.
Ya arhamar rahimin.
Amin.
Ya arhamar rahimin.
Amin.
Ya arhamar rahimin.
Amin.
Farij ala muslimin.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Na inshallah Mwenyezi Mungu akituwezesha, kesho tuko na ziara. Yule atakayepata nafasi inshallah atafuatana na sisi. Kama una nafasi utafuatana na sisi. Kesho tuna ziara ya kuenda Chizaya na mji mmoja wanaoita Nyango na Chizaya. Kesho Mwenyezi Mungu akituwezesha, ziara tunaanza asubuhi saa 3.
Kwa hiyo ndugu zangu, inshallah naomba support zenu inshallah.
Inshallah. Inshallah
Mwenyezi Mungu kama amekuwezesha, kuna nafasi yako inshallah, tusaidiane ili tutakane na hili janga la kuingia.
Safari inaanza
Kuna sehemu ya vijijini ndani kabisa, sehemu ambayo haijawahi kuadhiniwa kuanzia imeumbwa dunia hadi leo. Sisi tunapewa habari kuna sehemu ambayo inahitajikana kwenda kupelekwa nusra, haijaadhiniwa kuanzia dunia imeumbwa hadi leo. Na sio kwamba ati watu hawana habari kama kuna vitu kama hivi, wanapata habari, lakini hakuna msikiti, madrasa yenyewe ndio hiyo, watoto kusomea pia hakuna. Wale Waislamu ambao wamepata ile angalau wamejiungaunga na Uislamu pia wametoroka kule makwao, kwa sababu wanakuta sasa tukikaa huku tutapotea zaidi, na huku Uislamu wenyewe hakuna. Kwa hiyo mtu akiwa Muislamu anakimbia na kwenda zake sehemu ambayo kuna Waislamu, anaacha yule mji wao, anafanya hijra.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tuko katika kuelekea kijiji kingine huko ndani kinaitwa Ndauni. Ndio tunaelekea huko kwenda kufanya nusra ya kugawa hizi nguo inshallah ambazo tumebahatika kwa wahisani inshallah. Inshallah tuko katika barabara hapo tunaelekea, alhamdulillah. Inshallah dua zenu inshallah, ndugu zangu, inshallah dua zenu inshallah.
الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنات وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. صدق الله العظيم.
Kwa hivyo mimi sitaki niongeze zaidi, acha nimwache shekhe aendelee kuongea, kisha yeye ndiye atatoa ratiba kamili ya kujua ni kiasi gani ambacho ama ni kiasi gani tukitumia, ila tu ni kwamba alichozungumza shekhe ni hicho. Sisi huwa mara nyingi hatuna wafadhili, wafadhili sisi wenyewe. Kwa hivyo tunakuja mahali kama hapa, tunaangalia zile ahwali za msikiti, ahwali za madrasa, kisha tunaenda tunatafuta. So huwa mara nyingi tunataka tukileta hivi tuje na mauniform. Sasa kwa kuwa jana tulikuwa sehemu za Mgamani, alhamdulillah tulikuwa tumepata uniform zao, tukazipeleka uniform zao jana Mgamani na tukawapa na ile hadia yao pia. Ile iliyobakia ilikuwa niende Kibandaongo, lakini uniform za Kibandaongo hazijatimia. So shekhe alipozungumza masala kama yale, karibu tumkatalie kwa sababu hatuna uniform na tunaona aibu kupeleka mali bila uniform, lakini akasema nileteni uniform, tutaangalia baadaye. Kwa hivyo tulipoona yeye mwenyewe aridhia, tukakashura alhamdulillah na shekhe, tukakubaliana, tukasema acha tulete zawadi kama hiyo katika msikiti huu wa hapa Mdauni inshallah. Kwa hivyo shukran, inshallah tutamkaribisha shekhe naye kidogo atuelezee maneno matatu inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bidawatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Inshallah tungoje adhana kidogo inshallah. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuja kutukutanisha katika nyumba yake, miongoni mwa nyumba zake Allah tabaraka wa taala, na vile vile pia tunatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu hatukuwa na azma yoyote katika akili yetu ya kwamba tunaweza fika hapa kwa huu msafara ambao tumekuja, sababu msafara huu ulikuwa na miji miwili. Mji wa kwanza ni Mgamani, alafu Kibandaongo kama mlivyosikia mashehe wakizungumza. Walakin na mahali tunapokwenda huwa tuna taratibu ambazo tunazifanya. Mathalan, wakati wa kabla ya Ramadhani huwa tunapenda tukiwa tunakwenda sehemu tumebeba chakula kwa ajili ya watoto wa madrasa, wanapikiwa, wanakula, tunakula na wao, ikrami almuslimin. Jambo la pili huwa ni sadaka ya nguo ambazo huwa tunakwenda nazo pia. Jambo la tatu huwa tunabeba juzuu za kuwagawanyia watoto wale ambao hawana juzuu. Tumeingia katika vijiji vingine huku ndani, tumepata watoto wawili wanasoma kwa juzuu moja, anampa huyu anasoma, akimaliza anampa mwingine. Kwa hiyo tukakuta hali hii ni ngumu, itabidi pia tubebe na majuzuu ya kusomea. Kwa hiyo hizi ni katika harakati, hata hapo pia ni hivyo hivyo.
Hapa ni pia ni
Sisi tuko na juzuu kule zaidi ya 1000 ustadhi.
Allah
Sasa hatukujua kama twaja hapa.
Allah
Zile juzuu zote tulizobeba jana tumekwenda tukazibwaga Mgamani.
kheri pia
Shanifahamu? Lakini inshallah juzuu zenu za watoto zitakuja, semeni inshallah.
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 Manake maadamu tumekuja tukapaona na tumeleta ikiramu kidogo ya sadaka za nguo, juzuu ziko nyuma zaja. Na Baada ya kwamba imeingia Ramadhani, tukawa tumebadilisha system ya kwamba badala ya kuwapikia watoto wale na sisi twafunga, tukaona tunabeba kidogo zawadi kidogo ya iftari ya mtu anakwenda kujifuturishia yeye nyumbani. Sasa ile iftari ambayo tumebeba jana tumekwenda tukaipeleka wapi? Gamani. Kwa hiyo tukawa tumebakia na kitu kimoja tu ambayo ni sadaka hii ya nguo. Na hii tumebakia kwanza, gunia za kina mama zilikuwa mbili za nguo ambazo zilikuwa zimebakia. Gunia moja ustadhi wa Kibandaongo alituomba, alisema maadamu ilikuwa huo mzigo ni wangu, basi naombeni gunia moja. Kwa hiyo akatuomba gunia moja kwanza akawagawie, na hizi kitambo anasubiri yeye, anajua mzigo wake bado upo. Na sisi tulikuja kushikamana na ustadhi, akatueleza ya kwamba pia kuna watu wangu kule wanahitaji nusura hiyo, tukaamua tuulete huu mzigo huku. Kitambo yeye anasubiri uniform na mzigo anajua uko, mzigo wake tayari tunauandaa Mombasa, alhamdulillah, na inshallah ataupata. Lakini mpaka tupate kwanza uniform ndio tuchukue ule mzigo tuko nao Mombasa tumlete yeye pale Kibandaongo. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo kuna mambo mawili matatu nyinyi mmekosa, lakini hiyo ni kadra ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza iftar hatukupata kwenu nyinyi kwa sababu ilikuwa bado hatujajipanga nanyi. Jambo la pili, uniform ya watoto hatukujipanga nayo kwa sababu bado tulikuwa hatujuani. Jambo la tatu, hatukubeba juzuu za kuja huku, ingawaje juzuu tuko nazo, iftar mpaka tutafute. Tumeelewana vizuri? Lakini inshallah kadiri ile Mwenyezi Mungu anapokadiria ndio inakwenda hivyo hivyo. Yaani hakuna kitu ambacho kwamba kinaweza kikakua katika dunia mpaka yeye mwenyewe Allah afanye aandike. Kimeandikwa na Mwenyezi Mungu kwa kwamba kitakuwa kwanza. Ndio malaika na wao wanakuja wanashuhudia ile jambo mnalolifanya na wanafanya nini? Wanaandika, ya Rabbi, ile jambo limekuwa ama kumefanyika hivi na hivi kwa ajili yako. Kwa hiyo inshallah pia tunaomba samahani kwa yale ambayo kwamba yatakuwa ya kidogo hayakuwa katika mji wenu. Tunaomba samahani. Kwa hiyo inshallah kitu ambacho kwamba kitafuata, na waombeni ndugu zangu, hapa kuna gunia ya wakina mama, hapa kuna gunia ya wazee, yani suruali na mashati, hapa kuna nguo ya watoto. Lakini inshallah mimi na imani ya kwamba kila mtu atapata. Hizi nguo ni nyingi, kila mtu atapata kile Allah amemkadiria. Semeni inshallah. Inshallah. Naam. Sasa muda wenyewe ushafika, wakati wa kushughulika kuhusu mambo haya. Tunaambiwa kuna wengine wanatoka mbali kidogo, kwa hiyo hatutaki kukaa muda mrefu kwa khalifu inshallah, na hii ni Ramadhani.
Shaona bana anafanya hijra. Kwa hiyo ndugu zangu, sehemu hizo tunahitajika tupeleke dawa, tuwapeleke nusra Waislamu, ama tuwapelekee watu ambao bado hawajapata imani ya Waislamu kwenda kuwalingania. Lakini tatizo ni kwamba tutafika vipi kule? Hali ni ngumu ya maisha yao, na sisi wenyewe pia ndio hivyo hivyo, ingawaje tunajikakamua ili tufanye mpango, tupate kufika kule. Ndio maana huwa tunakwenda ziarati, kwanza inabidi tuingie ingie, tutembee tembee, tuchukue tukodi mapikipiki kwanza, tuangalie ni sehemu gani tunakwenda, twende kwanza tukatembee, alafu baadaye sasa ndio tujiandae na safari ya kwenda huko. Na sisi tuna mizigo kwenda huko, huwa ni lazima tubebe mizigo yetu. Mizigo yetu ni vile vyombo ambavyo vya kuhubiria, tumtangaze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, katika serikali yetu hatukatazwi sehemu ya kwenda kufanya mahubiri yetu, tunapewa vibali, tunakwenda alhamdulillah. Walaki sasa kufika katika sehemu hizo ndio upate kwenda kuwalingania wale mabwana, kuwalingania zile family ziko kule, kuwalingania wale watu ambao wako kule. Inabidi ni mtihani kitambo ufike, na ukifika kwa yale matatizo walioko nayo kule, wanaona labda pengine wewe umekuja na mapesa, wewe umekuja na nini na kwenda kuwasaidia. Wewe wanapeleka kilma na wao wana malengo mengine kwa ajili ya yale maisha namna yalivyokuwa. Ndugu zangu, inshallah tunaombeni tufanye stara kwa ndugu zetu inshallah, tuingie ingie. Na wewe kama Mwenyezi Mungu amekuwezesha, ukitaka kujua habari hizi basi tutafute, tutembee tembee na wewe, uchukue gari kama uko na gari, kama hauna ukodi, Basi ama umchukue gari kwa mtu ambaye unayemjua, basi tuweke mafuta sisi tuingie kwenye vijiji huko, uende na wewe ukapate mambo ambayo yatakuhuzunisha. Sisi huwa tunakwenda sehemu zingine, inabidi unaingiwa na huzuni kubwa kwa yale mambo ambayo yako kule. Hivi tunavyozungumza, kuna sehemu ambayo tunahitaji kwenda katika miji miwili mitatu, twende tukafanye nusra, lakini saa hii ndugu yangu bado hali si hali, hali yenyewe ni ngumu. Kwa hiyo inshallah tunaombeni stara kwa nyinyi Waislamu, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanyeni kazi dini yake, tuifanyeni kazi kalimatu la ilaha illallah, ili tukapate ridha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lidha inshallah, angalia clip zetu na shida tulioko nazo inshallah, ututafute ndugu yangu inshallah, ili tushirikiane tupeleke Uislamu mbele, na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupate matarajio kwake ambayo ni matarajio mema inshallah, ambao matarajio mema ni kwamba ni kutafuta njia ya Mwenyezi Mungu kutuingiza katika janna yake kwa rehema zake inshallah. Mtu aingie peponi kwa amali yake, mtu aingie peponi kwa rehema za Allah, ila tu lazima ufanye juhudi katika dini ndipo upate kujua ya kwamba rehema ya Mwenyezi Mungu unaweza ukaipata baada ya kwamba wewe umejitolea. Lazima ujitolea, sio ulale ukiamka, ukilala ukiamka, utarajia kupata pepo. Hata mtu akienda kufanya kazi mahali, huwezi ukawa unalipwa mshahara kabla ya kufanya kazi. Lazima ufanye shughuli ndio upate kulipwa. Malipo unayapata baada ya shughuli kuifanya. Kwa hiyo inshallah, ndugu zangu, tunaomba ushirikiano ili tupate kulipeleka gurudumu hili la kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kazi ya kipenzi chake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipata mateso na sisi mateso lazima tutayapata, lazima turidhie. Na mtume alitukanwa, mtume aliambiwa maneno ya ajabu, wewe Muhammad sijui mchawi, wewe Muhammad mrongo, wewe Muhammad sijui hivi, akaambiwa maneno mengi tu, lakini bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuacha kazi aliyotumwa na Mwenyezi Mungu mpaka mwisho akawa anaingia ndani ya kabri. Na Mwenyezi Mungu akatueleza ya kwamba qul, sema ya Muhammad, hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu mimi, adu ila Allahi ala basiratan ana wa man ittaba'ani. Kwa hiyo mtume alifanya juhudi na sisi lazima tufanye juhudi kutafuta ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, inshallah haya yote tunayafanya ni kwa ajili tunajua ipo siku ya kwamba mtu wewe ukiona unatembea, jua kuna siku miguu yako itashindwa kutembea. Kama wewe unaangalia macho yako yanaangalia yanatazama vizuri, basi ujue kuna siku macho yako hayatazama tena. Kama wewe unapumua, iko siku pumzi zako zitakatika. Kama wewe unasikia, basi iko siku masikio yako hayo yatakoma kusikia. Kama wewe unashika, basi iko siku mikono yako itakataa kushika. Unajua siku gani? Ni siku ya kuteremshwa malakul maut juu ya wewe kutolewa roho. Jiulize, baada ya mimi nikisha kutolewa roho, wapi nitakwenda? Mimi nikisha kutolewa roho nitakwenda kupambana na nini? Nikisha kutolewa roho mimi, nani atakuwa mbele yangu kunisaidia? Fanya amali salih. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza, anasema, Allah anatueleza ndani ya kitabu chake cha Qur'ani, anasema man amila salihan fali nafsihi, mwenye kufanya amali mzuri basi ni kwa ajili ya nafsi yake. Lidha ina maana ufanye amali mzuri ya kumridhisha Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya nafsi yako, Allah atakwenda kukulipa. Allah amekuwekea malaika mkono wa kulia na wa kushoto, kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, malaika wanaandika kila unachokifanya, kila unachokifanya malaika wanaandika. Lidha inshallah, kama malaika wanatuwekea rekodi inshallah, basi wakati unakwenda kupewa kitabu chako unaambiwa ikra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, kitabu chako kitakutosha, yote yameandikwa. Kuna wengine watakuja kujilaumu, atasema kitabu sampuli gani hiki? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, yani kila kitu kimeandikwa. Lazima kila kitu kiandikwe. Malaika umewekwa kwa sababu ya shughuli hiyo hiyo ya kushughulikia wewe yale yote utakayofanya katika mgongo wa ardhi. Lidha inshallah sisi tunakwenda kuyafanya hayo yote, tunatafuta ridhaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe Muislamu, inshallah tunaomba tushirikiane ili tutafute ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atupatie kitabu kwa mkono wa kulia, nasi siku ya Kiyama tuwe jirani na Mtume sallama, nasi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atupatie Jannatun Naim, nasi Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu ya kaburi, na Mwenyezi Mungu atuwekee nuru kwenye kaburi zetu inshallah. Kwa haya machache ndugu zangu, inshallah tazama klipu hii hadi mwisho uone ambayo kwamba yatakuwa yamejiri inshallah, na inshallah tunaomba tushirikiane kwa haya machache. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watu wanataka kuoana, tumeelewana vizuri? Nataka kuoana kwa wanaume wafanye nini? Ikishindikana aseme kabla hawajaenda mtini. Tumeelewana vizuri? Kuoana kwa msingi ya kuoana kwa sababu nani anaoa na wakipendana watu wawili ndio lazima na kushindikana na kushindikana naye. Sema bismi, sema bismi lahi rahman rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah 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 wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa na mtu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, Allah. Na nakiri kwa moyo na kushuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa Mwenyezi Mungu. Nimekiri na kuamini. Ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako ya haki ya Uislamu. Waislamu takbir! Yangu ushakuwa Muislamu.
Kwanza mimi nashukuru kwa sababu Nami nikaingia roho ya kwamba niingie Uislamu leo leo.
Alhamdulillah, semeni alhamdulillah. Kumuongoza mtu mmoja akaingia katika dini ya Allah, Mtume anasema ni bora kuliko hii dunia, magari, mandege, mapesa. Ni bora zaidi ya mtu kusilimu kuliko hayo yote ambayo tunayaona. Tumeelewana?
Ni kweli.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Mjani Kiponda Rua, lakini nimeingia zamani kama naitwa Saidi Mjani Kiponda Rua.
Sahi ungependa jina gani?
Haya, mimi nataka hiyo Saidi Mjani Kiponda Rua.
Sawa sawa. Kwa hiyo kuanzia leo ataitwa nani? Saidi.
Saidi Kiponda Rua.
Waislamu takbir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana innaka antal ghafurur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma sahhil lana rabbi kulla ma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Ewe Mwenyezi Mungu, tunaomba utuletee mvua, tuletee mvua yenye baraka, tuletee mvua yenye baraka, utuondolee na madhara, utuondolee na misukosuko ya dunia. Ya Rabbi, tuondolee hizi dhiki za dunia. Ya Rabbi, tusalishie maisha. Ya Rabbi, tusalishie maisha kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kwa baraka ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa baraka ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa baraka ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bifadli subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah. Hapa tumetoka sehemu huko ndani kwa kijiji huko, ndio tumetoka huko, alhamdulillah. Ndio sasa tunarudi kwenda kwa ajili ya kwenda kupumzika, sana sana kujiandaa kwa iftari, alhamdulillah. Kwa hiyo inshallah dua zenu ndugu zangu, inshallah tunaziomba, sababu tuko katika hali ya mtihani. Shuka, asalamu alaykum, alhamdulillah. Inshallah hiyo sehemu huwa inakuingia kwa sababu ya nguvu ya kufika huko mpaka